Kuna mtu kamlipia mahari bwana harusi buku. Kwani ile buku lilikuwa la nini?
Yaani wale mashehe kuna muda unajua sisi hapa mtaani kwetu kuna mtu akishakuchoka wanakutafuta yule bwana anajua ana maisha ndo anakuambia uolewe naye. Bwana anasachiwa na shehe anatamia.
Ehe.
Unaambiwa wewe bi harusi utoe kwenye bundu mpe yeye buku. Yaani wewe ndo utoe mkabidhi yule bwana buku.
Usiniambie.
Hapo kuna ndoa itakaokaa milele hapo.
Sasa si ndio jamani, si umempenda lakini.
Aka ndo toe buku yako mpe yule bwana. Wengi sana kwa 2000 3000. Tena anatoa wanawake sio wale wanaume.
Kwa hiyo kuna bi harusi akatoa buku.
Ndiye akampa yule bwana.
Bwana akaenda kulipa mahari.
Ah, busha kama bwana una hela hapo kasa katoa hivi.
Sina.
Sigara kali. Hivi usha kabisa ushamwona bwana ana sigara kali kwenye mfuko wa kumuozesha mtu wa mwenzako.
Sasa si ndio mwanaume wako mwenyewe?
Naambia shehe ana sigara kali huyo simuozeshe. Hapa neno la Mungu linapotakiwa ndoa ngenja katolewa buku ile bibi kaolewa.
Sasa buku lile ndio limetoka kama mahari au sijaelewa?
Yaani ndo mahali ya kuanzia kwenye 300,000 mtu mdai 290,000 na ngapi sijui.
Ndio buku. Usiniambie zai.
Gea mbona kuondoa kibao?
Kwa ndoa ikapita.
Wakikuchoka. Sengia hata bwana wakutana siku hiyo hiyo, wanamuita shehe uozeshe na ambaye bwana simjui hata ubini wake, unawezesha mtu ambaye hata simjui ubini wake.
Eti jamani.
Hai watu hata buku au atokea mtu mimi na mwazimu bwana harusi. Haya bwana harusi unatoa nini msaafu?
Kwa
Bwana harusi mpaka leo msaafu kashindwa kununua.
msafa haja. Sasa ndio buku, afu ile buku anapewa nani?
Unapoa mwenyewe buku yako. Yaani buku inatoka kwako inarudi kwako mwenyewe. Mimi nasemaga ndoa kama hiyo naolewa kabisa, hamna ndoa hapo. Mungu mwenyewe atanisamehe.
Kwa kweli.
Ndoa nimetoa buku yangu mie mwenyewe, afu bwana harusi mpaka leo hata msaafu hajalipa. Hapo hapo unakaa vizuri Gea, bwana harusi unamlisha wewe uliomtolea buku.
Eti.
Yaani ndoa zako ndo ziko hivyo Gea.
Mwenzangu ndio hiyo hata haijasui hiyo.
Yeah. Ngoje.
Ndoa gani ya buku ja? Bora mkubaliane lakini sasa ndo mtu
Kami mtu wangu lompata akasema hiyo tumvizie, nikamwambia ole wenu. Kwanza wanapajua mimi huyu mume lompata mpya, mume wangu huyu.
nani avizi? Mtu wako?
Wamesema tumvizie, nikamwambia ya nini?
Waozeshe NDOA YA MKEKA?
Tingambia umri huu unawezesha NDOA MKEKA ya nini? Mtu na maisha yangu, nikae chini tupange ndoa na mume wangu tuonekane, mama mkwe anione, baba mkwe anione. Kwa maisha yote tukutane. Leo kaniozeshe NDOA MKEKA kwa kipi na makosa gani mimi?
Hapo sasa.
Nimewashushua.
Kwanza sasa hata uje kufanya sherehe ya harusi.
Sijai kuolewa mimi kwanza Gea.
Ndio.
Yaani kuolewa sijai kuolewa.
Kwa hiyo unataka kuolewa rasmi sasa.
Ndo kwanza, yaani ndo kwanza naingia ndoa.